Mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, jina langu naitwa Paul Mwakyusa na leo hii na kuzungusha katika mitaa mbalimbali kukuonesha kile ambacho huenda ulikuwa hujui kinatokea wapi. Wakati fulani hivi nilihisi bidhaa hizi zinatokea nchini China, huko ambako tunajua ndio kuna wataalamu wengi, na nilikuja kushangazwa zaidi hasa nilipoona nembo ya Tanzania. Nikasema ina maana Wachina sasa hivi wameamua kuvuka mipaka yao mpaka kuingia kututengenezea bendera za kwetu. Lakini nikaamua kufanya tafiti nijue ni wapi bidhaa hizi zinatengenezwa, na kwa bahati nzuri sana nimeweza kukutana na bidhaa moja kati ya bidhaa ambazo nilikuwa nakizitafuta kwa muda mrefu, na bidhaa hiyo ni hii hapa.
Kwa majina yangu ninaitwa Joshua Kasule. Mimi ni mwenyeji wa Karobe Mbeya mjini. Na hivi vifaa bwana, tulianza kujifunza muda sio mrefu sana, kutokana na kwamba changamoto ya maisha jinsi yanavyotaka, yanataka tujitume, tufanye kazi ili tuweze kufanikiwa, tuweze kupata mahitaji madogo madogo na kukizi mahitaji mbalimbali. Kwa mara ya kwanza tuliona tu tukafikiri hivi vitu labda vinatengenezwa nje huko, lakini baada ya kufuatilia tukagundua kwamba kumbe hata sisi tunaweza.
Ilikutumia muda gani mpaka kuweza kujifunza kutengeneza kikapu kizuri kama hichi?
Kutengeneza kikapu kizuri kama hiki, mi nafikiri tu ni bidii, lakini ndani ya mwezi mmoja unakuwa uko vizuri kabisa.
Kwa ndani ya mwezi mmoja unamhakikishia yule mtu ambaye anakutazama sasa hivi kwamba endapo akahitaji wewe uwe mwalimu wake wa kumfundisha, ndani ya mwezi mmoja anaweza kutengeneza bidhaa nzuri kabisa kama hii.
Ya, inawezekana. Cha msingi tu ni kwamba yeye kama yeye ameweka nia, atajituma, inawezekana, hakuna kitu kinachoshindikana.
Na kwa siku kikapu kwa ukubwa huu hapa mpaka kutengeneza vikapu vingapi kwa siku?
Kwa siku vikapu kama hivi naweza nikatengeneza vikapu 7, anapenda kile mtu anashika.
Tunaona hapa katika hii idea yako umetumia bendera ya taifa. Ni ishara ya uzalendo pia.
Ya.
Unawaambiaje wale ambao wanakutazama na wanafanya shughuli mbalimbali hasa shughuli za mikono katika kujali uzalendo wao? Wewe unawaambia nini?
Mimi nafikiri uzalendo ndio kitu cha muhimu sana, yani ndio kitu cha msingi.
Ni kitu cha msingi. Ya, hakika.
Ya, hicho ndio kitu cha msingi. Ukiwa mzalendo mimi nafikiri ni kitu cha msingi. Ndio maana tunatengeneza hiki kitu kwamba ina maana hata mtu anapotoka nje anapokuja hapa akikutana na kitu kama hiki, kwanza ukiangalia hii ni bendera yetu.
Ya, bendera ya nchi yetu ya.
Ya, ni bendera yetu.
Sure.
Kwa hiyo mtu anapokuja lazima uonyeshe uzalendo kwanza. Afu ndivyo ukipende kitu chako kwanza, afu ndicho ukipende kitu cha mtu mwingine.
Unasikia hiyo mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV anakuambia kwamba penda kwanza kitu chako ndio uje kupenda cha mtu mwingine. Kwa hiyo uzalendo kwanza. Na ofisi yenu inaitwaje?
Ofisi yetu hapa kwanza kabisa tulianza na masuala ya nani ya umeme.
Umeme. Yeah, okay.
Ya, sisi ni mafundi, ni wataalamu wa umeme, tunasuka nyumba, wiring. Tunatengeneza vitu ambavyo vinatumia umeme kama vina shida. Alafu pia tunafanya wiring za mashine, mashine za kukoboa, kusaga, mashine na viwandani pia tunafanya.
Na kikapu kubwa huu hapa huwa kinagharimu kiasi gani?
Kwa kimfikie kila mtu kwa bei ya kawaida, hiki kikikamilika tunauza 2500.
Ya kawaida kabisa ndio. 2500.
Ya.
2500 mpenzi mtazamaji, kwa kweli ukiangalia namna ambavyo kitu hichi kinatengenezwa huenda labda ungefikiria 10,000 na ngapi, lakini anakwambia ni shilingi 2500 tu, kikapu kizuri kabisa chenye bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mtu ambaye ana uhitaji wa vikapu kama hivi kwa siku anahitaji vikapu 20. Wewe binafsi una utayari wa kutengeneza vikapu vya design hii hapa kufika 20?
Ya, inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana, cha msingi tu mtu ana uhitaji.
Lakini pia katika ofisi yako hii tunaona kwamba tunakutana na bidhaa kama hizi, vifaa vya umeme kama hivi ambavyo tunaweza kuviona hapa. Wewe pia unajihusisha na masuala ya umeme?
Ya, sana. Hiyo ndio professional yangu.
Kwa hiyo unafanya wiring pia.
Ya, ndio professional yangu.
Kwa hiyo wewe ni mtaalamu wa umeme.
Mimi ni mtaalamu wa umeme, nimesoma umeme na ni mtaalamu wa umeme sana, sio kidogo.
Hebu mpenzi mtazamaji, naomba unisikilize kwa makini. Anakuambia yeye ni mtaalamu wa umeme na ana professional ya umeme. Lakini leo hii tumemkuta akiwa anasuka vikapu. Nje ya kusuka vikapu bado anauza vifaa vya umeme. Unamwambia kijana ambaye anachagua kazi na kuona kwamba Kazi hii sio yangu, kazi hii ni ya kwangu. Lakini tumeona wewe ni kwamba unafanya kazi zote, ni mtu wa kujichanganya zaidi. Tulidhani kwamba kwa sababu una professional umeme tutakukuta katika site tu za umeme peke yake, lakini tunakuona bado huko huko na huko na huko. Vijana ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Busokelo TV unawaambiaje?
Ninachowaambia kwamba kazi ni kazi tu, cha msingi tu unapata riziki. Unaweza ukafanya kazi yoyote. Mwanaume kwanza hutakiwi uchague kazi.
Mwanaume haitakiwi uchague kazi.
Haitakiwi uchague kazi, unafanya kazi yoyote, cha msingi tu mkono umeenda kinywani.
Okay, labda neno la mwisho kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi.
Neno langu la mwisho kwamba kuna kwa watu wale ambao mtu unaweza kukuta yeye anaona kama elimu yake ni ndogo au anaona kama hawezi kupiga hatua kimaisha kufanikiwa. Inawezekana. Inawezekana. Cha msingi tu asichague kazi.
Asichague kazi.
Afanye kazi yoyote. Zipo kazi za mikono.
Ni nani ambaye kwa asilimia kubwa anawawezesha nyie kufikia hapa?
Asante sana. Mtu ambaye naweza kumshukuru, ambaye anatuwezesha, tunaweza kusema kwamba kwanza kabisa tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu ndio anatupa na akili na ufahamu na vitu kama hivi. Pia napenda kumshukuru mchungaji wangu Jacob Joram Kapesa.
Okay, mchungaji.
Kanisa la Pentecost Revival Church. Ni mchungaji wangu, nampenda sana kwa sababu masomo yake, mafundisho yake ndio yaliyonifanya mimi nimefikia mpaka hapa.
Katika namna ipi? Kwa sababu tunaamini kwamba wachungaji ni watu wa kufundisha habari tu ya kwamba uokoke, uokoke. Mchungaji Jacob Kapesa, utofauti wake na wachungaji wengine unadhani ni upi? Kwa sababu tunaona wewe uko katika utendaji zaidi.
Ana tofauti kubwa sana na wachungaji wengine. Kwa sababu yeye hafundishi maisha ya kiroho tu. Anatufundisha maisha ya kiroho na kimwili vile. Kimwili ndio kama hivi kazi za mikono. Anatupa hamasa kwa sababu mchungaji mwenyewe anajituma.
Yeye mwenyewe pia anajituma.
Yeye mwenyewe pia anajituma, analima. Analima.
Okay, mpenzi mtazamaji, unasikia hiyo?
Anafanya kazi za mikono.
Mchungaji mwenyewe kwanza ni kipaumbele katika kufanya kazi, lakini pia anawahamasisha vijana wake kufanya kazi. Kwa hiyo yeye kama mchungaji Jacob Kapesa anafanya kazi, lakini vijana wake pia wanafanya kazi. Na tunaona matunda ya kile ambacho wanakifanya. Tunaona kuna ofisi yao nzuri kabisa hapa na wanafanya kazi. Na pia wako tayari kufanya kazi zaidi ya hapa wanapofanya. Kwa hiyo wanamshukuru sana mchungaji Jacob Kapesa, umesema.
Ya, sana, kwa sababu ndiye ambaye yani kupitia masomo yake ndivyo hivyo unavyotuona tunafanya kazi.
Kwa hiyo unawaambiaje pia hata wachungaji ambao kwa sasa hivi wao wamedili na habari za kiroho tu?
Tunajituma.
Yaani yeye ni kumhamasisha muumini kutoa sadaka, kwenda kila Jumapili kanisani tu, ndio ameishia hapo. Lakini tunaona kabisa utofauti wa mchungaji Jacob Kapesa, inaonekana kabisa ni mchungaji ambaye anaelimisha mambo ya kiroho, lakini pia anawaelimisha vijana juu ya mambo ya kimwili. Nadhani hata sadaka huwa haziwasumbui zaidi,
Ya, sadaka haziwezi kutusumbua kwa sababu tunafanya kazi.
kwa sababu mnafanya kitu. Ni kitu ambacho kimenivutia sana mpenzi mtazamaji.
Sababu huwezi ukafanya kazi.
Natamani hata huyo mchungaji siku moja nimtembelee aweze atueleze ni kwa namna gani anatumia nafasi yake ya uchungaji katika kuelimisha vijana kufikia siku ya leo hii tunavyoweza kuwaona hapa. Naamini kabisa makala inayofuata baada ya hii tutakwenda kumtembelea mchungaji aweze kutueleza imekuwaje sasa vijana hawa wameweza kutumia fursa, lakini wanasema chanzo kikubwa ni mchungaji. Hili jambo nadhani litakwenda kushangaza hata wewe mpenzi mtazamaji. Baki na mimi basi, tunaendelea na tunakwenda kupata mawili matatu kutoka kwa wengine zaidi. Karibu sana. Okay.
Cha msingi tu mtu tumepatana.
Kumbe kama vijana utayari wa kufanya kazi zaidi ya hapa mnao. Ila shida ni kwamba mnahitaji watu ambao wana uhitaji wa bidhaa kama hizi.
Tunao. Ya, tunafanya kazi, tunafanya. Na tunatengeneza vikapu si yani hii ni size ndogo, lakini tunatengeneza vikapu vikubwa zaidi.
Vinakuwa na kikapu kikubwa zaidi, kina uwezo wa kubeba mpaka ukubwa
Kikubwa mpaka ambacho kinaweza kikabeba debe moja la mahindi.
mahindi.
Mahindi debe moja.
Mfano kwa bidhaa hii hapa, hii inaweza kubeba mahindi ukubwa upi?
Hii bidhaa inabeba mahindi debe mbili.
Na kwa mishikio hii mtu anaweza kabeba hayo mahindi vizuri.
Ya, kwa mishikio hii mtu anabeba vizuri.
Kwa hiyo ni imara sana.
Ya, ni imara sana.
Hakika mimi mwenyewe naona ni vigumu mno.
Ni imara sana. Kwa macho
Mpenzi mtazamaji, kwa macho hii bidhaa unaweza ukaidharau ukaona ni bidhaa ya kawaida, lakini ina uwezo wa kubeba mahindi hata debe ngapi?
debe mbili.
Debe mbili. Na mishikio yake ni imara mno. Design kama vile umeshika kamba gani sijui, lakini ni kikapu imara sana na ni kizuri.
Ya.
Sasa Nadhani ni kiu ya mtazamaji kutaka kujua pia anawezaje kuipata bidhaa kama hii. Mawasiliano yako yamekaa vipi endapo mtu atahitaji kufanya kazi na wewe?
Ya, mawasiliano yangu anaweza akanipata kwa simu namba 0768251720.